No, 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 hapana, hapana.
Bana,
No, hapana bro, wacha, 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 wacha bro.
Nini wewe?
Tafadhali bro.
Bro.
Tafadhali bro, unajua bro, siko ubaya, lakini unajua I want to
Bro, usinifuate. Ah, usinifuate. Ah, bro, usinifuate, usinifuate bro.
naelewa, lakini si hivyo bro.
Usinifuate. Unakuja kunivuruga hata wewe kazini, si ndio? Bro, usinifuate.
Leo wana nguvu na badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sema nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, sasa ndio hivyo mimi na tulisema ni leo leo. Unajua pia sitaki nipoteze muda mwingi sana Kitale, na mimi kusema kweli niko na kazi zingine nyingi sana za kufanya kusema kweli. So hivi hivi nilivyo na huyu hapa tumesema tukatafute ndugu yake tuone vile itakuwa, nimuongeleshe kwa niaba yake because unajua hii kazi nimefanya kwa muda mrefu, so nataka tufike kule kazini because unajua hayuko mbali sana na hapa tulipo, alinionyesha anafanya kwa kibanda fulani. Yeah, so nataka tufike pale tuone kweli inakuwaje, ndo at least akituelezea tujue vile itakuwa. So bro, ulisema anafanya kwa kile kibanda inaona pale, so inafaa tufike pale, si ndio?
Ya, anafanya pale na nikidhani leo yuko kazini. Tukienda
Lakini naona kazi yenyewe inafunguliwa, so si ati haina unadhani, so the kazi yenyewe inadhihirisha kuwa yuko pale, si ni kweli?
ni kweli. So tunaweza enda tukamuone tuone unaweza saidia aje kusuluhisha mambo haya.
Yeah, so bro, so tafadhali sitaki any drama, nataka umuongeleshe kwa uzuri kama ndugu yako mdogo, at least iweze kuwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, si ni kweli?
Haina ngori bro, mdogo wangu mimi najua vile na approach. Siwezi enda na kivumbi mingi mingi kwa sababu naelewa.
Kweli.
Yeah.
Unajua sio vizuri bro ukuwe na hasira because unajua labda kusolve vitu kwa kiurahisi inakuwa ni vizuri zaidi. Vizuri zaidi kabisa inakuwa ni kwa njia rahisi, ni kweli?
Yaani kweli kama nilivyokuambia awali, namuelewa ni mdogo wangu na najua vile na approach kwa sababu tumelelewa na yeye, naelewa temba yake, anaelewa temba yangu. Haya.
Wow. So sasa akiona kamera itakuwa.
Haina shida, lakini mimi bora cha maana tusuluhishe maneno haya kwa maisha hivyo. Yeah.
Okay, so ni vizuri muapproach wewe. Ni aje bro? Uko fiti? Uko kazi?
Ah, niko kazi hapa kidogo kidogo.
Ni vizuri bro.
Nashukuru.
Uone brother yako hapa. Ni aje?
Namleta hapa afanye nini?
Eh?
Anakuja hapa kufanya nini huyu jamaa?
Ah, hajakuja kwa ubaya. Ya ni kutembea tu.
Ah, mwambie ajieleze shida yake. Na shughuli ya kufanya.
Ah, unaelewaje bro? Ah, mimi kama vile mara mingi nimekuwa nikifuatilia fuatilia kuna mambo ambayo yanaendelea si mzuri, na mara mingi nimekuwa nikiona nikifuatilia fuatilia stori zako naona ni kama kuna vile unanyemelea mke wangu eh. So huyo hapa ni Lamonike msee, nimekuwa kwenye YouTube hapo nikafuatilia fuatilia, ni msee anasuluhisha suluhisha maneno.
Ngoja, ngoja, atumfanya nini?
So nimemuita hapa hivi ili aone anaweza kutusaidia aje maneno haya, unaona? So kufikia hapo Lamonike naona unaweza nisaidia hapo eh.
Bro, tafadhali unaweza nipa muda kidogo tuelezane hapa nje tafadhali, kama utojali kaka. Kidogo tu.
Mtanilipa kunikaisha hapa.
Eh?
Mtanilipa kunikaisha hapa.
Bro, si haina shida, hata maembe tutaweza nunua, lakini sasa unajua usiwe na hasira, huyu ni ndugu yako na kuwa na heshima kidogo kwake. Mimi of course unijui, mimi naitwa Lamonike vile alivyokuambia. Kusema kweli, naomba tu kidogo tafadhali, utupe muda kidogo tuzungumze hapa.
Ah, naomba dakika 5 tu peke yake.
Eh?
Dakika 5.
Haina shida. Sasa hata dakika 2 bado, cha muhimu zaidi tusuluhishe kitu ambacho tunahitaji kusuluhisha, si ni kweli? So bro, nimekupa nafasi umeweze naweza zunguka hivi bro, na samahani kidogo kama tumeweka kwa kamera kitu ambacho kwa kweli labda hutopenda, lakini ni vizuri tufanye hivyo kwa sababu sio vizuri tufanye vitu chini kwa chini, kitu ambacho kwa kweli sitofurahikia.
Hii kamera imeletwa nini kwanza?
Okay, nilivyokuambia ni Lamonike na I think kaa hapa bro, kaa hapa. So I think amekukuzishia, amekwambia mimi ni mtu ambaye kaa hapa brother, pia si kwa ubaya, lakini unajua isiwe kama na ambush na najaribu kuwa command, sio vizuri, lakini I think ni vizuri muonekane kwenye kamera, sawa? So bro, mimi naitwa Lamonike na mimi ni content creator. Unanielewa? So ukiangalia kazi zangu pale YouTube, vile ndugu yako anakuwa akifuatilia, akaniona vile ninavyofanya kazi yangu, na kuna vitu vingi sana amezungumza na akaeleza, akasema kweli kuna vitu bro haufanyi vizuri. Si ni kweli? Sijui kama ni kweli, ndio
Gani hizo kwanza ndio msana anaongelea? Vitu gani?
maana nimekuja, nimemtafuta, tumefika hapa ndo tuweze kuelezeana. Sawa brother?
Sawa basi ajieleze mwenyewe.
Haya haya bro. Ah, unajua heshima ni kitu ya maana eh. Na mara mingi sana unajiona kwamba ni mdogo umekuwa kuwa, lakini kukua kwa hiyo sio issue. Issue ni kwamba nimesikia kwamba unanyemelea mke wangu eh. Ndio maana yake nimekuja hapa, na kuliko nifanye kitu mbaya maybe kuua, nifanye nini kwa waganga, vitu ambavyo nitendeka ambayo si za mjini mjini hayo, sitaki kuingilia maneno kama hayo. Nikaamua nikuje hapa hivi na huyu best yangu Lamonike tujaribu kuzungumza ili tusuluhishe maneno kwa njia nyepesi, na najua pia itasaidia watu wengi ambao watakuwa wanafuatilia fuatilia show hii. Yeah.
So hivi unaongelea kuhusu shemeji yangu ama nini?
Sasa bro, si unajua wife yake kaka, si ni ndugu yako la, I think ni vizuri zaidi unajua shemshem yako, si ni kweli? Lakini brother, ni kweli huwa unanyemelea nini? Because amenielezea akaniambia kweli huwa anakuelezea kuhusu hiyo story, anamwambia usiwe unafuatafuata sana wife yake, lakini mwenyewe usikii kaka, ni kweli?
Sasa hivi kae mwenyewe yuko mbali, mimi niko hapa hivi. Wife yake yuko karibu yangu.
Hebu naomba kamuuzie yule kwanza, naomba kamuuzie yule mteja. Tunaweza endelea kuongea, endelea kamuuzie mteja. Endelea acha amuuzie kwanza mteja, alafu tunaweza piga story hapa kidogo tuone vile itakuwa. Sasa brother, unajua wewe usiwe na hasira, sawa? Sio vizuri kuwa na hasira. Sasa sio vizuri kuwa na hasira brother, unajua hasira isaidii. Unanielewa?
Ya.
So hasira isaidii kwa njia yoyote ile, na pia ni vizuri bro, unajua tufuate utaratibu, unanielewa? So mueleze kwa uzuri, mwambie ni mdogo wako ni sawa, muelezee, mwambie iko hivi na vile. So ni vizuri tumsubiri amalize awauzie, alafu tuweze kuendelea. Unajua bro, hasira isaidii. Unaona mdogo wako na kama ana kiburi sana.
Nimemwona ana hasira lakini ni ya muda tu, lakini nikijua ninajua vile umekuja hapa tutamtulisha polepole na najua atacooperate. Na mimi kenye nataka tu kujua tu ni ukweli na mimi naridhika. Ya, ndio maana nimekuleta hapa hivi.
Okay.
So sasa hizi na hasira sana pia na ana hasira lakini sitaki ifikie hapo. Najua vile umekuja hivi tutajaribu kutusuluhisha na mambo itakuwa poa. Itakuwa shwari.
Ya kweli.
Natumai itakuwa poa.
Yeah, so tusubiri amalize kuuza. Naona amemaliza kuuza. Bro, si basi ukuje tafadhali tena, umeamua kukaa huko ndani kabisa brother. Siko ubaya.
Pesa ya maana, pesa muhimu.
Eh?
Pesa ya maana, pesa muhimu.
Naelewa bro, lakini sasa unakaa huko kabisa. I wish tungekuwa tufanye chap chap tumalize alafu tuone vile mambo itakuwa.
Ah, tuendelee basi.
Yeah, so bro, and I think amekuelezea ni kitu gani ambacho labda kinaendelea. So wewe una mpango gani?
Mi sina mpango, yeye mwenyewe aniambie juu mimi issue na mwanamke yake, mimi sijui yeye ni shemeji yangu. Yaani mtu kana shemeji yake ni vigumu.
So bro, nikuulize, unajua sio vizuri kukuwa na mke wa mtu na bado unahisi kuwa you are very comfortable.
Sasa yeye yuko nyumbani, mimi niko nyumbani na mke wake. Sasa si hata kazi nyingine atasaidiwa tu.
Kusaidia bro.
Hi bro, wacha bro.
Bana nini bana?
Bro, stop.
Bana, jamaa.
No, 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 hapana, hapana. No, hapana bro, wacha, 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 wacha bro.
Unafanya nini wewe?
Tafadhali bro.
Nyamaza bro, nyamaza bro.
Unafanya nini?
Tafadhali bro, unajua
Unafanya nini wewe?
Nyamaza bro jamaa.
wacha bro, wacha. Wewe ni mdogo wake lakini unajua unakuwa na it's
Unafanya nini? Unakuja kunivuruga kazini wewe, unafanya nini?
Nyamaza bro.
okay, lakini sasa hasira za nini kaka?
Nyamaza bro jamaa. Acha nipige vitu zake.
Bro, wacha.
Kutoka vitu zake.
Wacha. Bro, wacha, wacha tafadhali. Unajua kupigana bro, kuwa na heshima kidogo tafadhali.
Heshima vitu gani kaa niheshimu kazini wangu atakuwa?
Wewe ni mdogo wake bro.
Wapi huyu aniheshimu kwa kazi ataka mdogo yake vitu gani?
Wewe ni mdogo wake bro, tafadhali wacha hasira bro. Wacha hasira.
Ah, wazi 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 wazi.
Waseweka kwa mama Lui.
Wacha hasira bro.
Wewe
Wacha hasira bro, tafadhali, wacha hasira tafadhali.
wazi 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 wazi.
Unajua hasira bro haisaidii, unanielewa? So the only thing inasaidika hapa ni tufanye kwa utaratibu, unanielewa? Tusiwe na hasira, mnaanza kupigana nyinyi mandugu, unajua mnakosa heshima kaka. Unanielewa? So the thing is, nafaa tu solve in a good way bro. Wewe ni mdogo wake, si ni kweli? Na wewe mwenyewe unaanza kuongea sijui ni mali safi amemosha nyumbani, unaweza mshughulia kazi zingine. Do you think ina make sense?
Aya bro, inauma ndio maana nimechemuka hapo bro. Mali safi kwa njia gani?
Ni kweli, lakini bro, why can't you be uji relax? Wewe ni mkubwa wake bro, onyesha heshima. Unajua nilikuwa nakuheshimu mwanzo, lakini mkianza kuanza kukorofishana, kupigana, kwa kweli sidhani kama inaweza leta picha nzuri bro. Ni kitu gani ambacho kinafanya unaanza ku behave hivyo pia wewe?
Sababu venye ameniongelesha. Kwanza kamera ameleta hapa ya nini?
Si wewe?
Kamera mmekuja hapa ya nini? Kamera imekuja hapa. Twende kwa mamake basi. Kwa mama ya msichana tuone nani. Afa baki na msichana.
So bro, nikuulize, mbona unakuwa na confidence hivyo eti tuende mpaka kwa mamake mzazi?
Si mamake atasema ukweli, nani anakaa nani kwa karibu na msichana? Mamake atasema ukweli. Huyo hakuna kitu aniambia, enda kwa mama msichana.
Bro, nikuulize, mbona una behave hivyo?
Ah, mwenyewe anataka ni behave hivyo, lakini sasa yeye mwenyewe yuko kazini, bibi yuko nyumbani.
Sasa si uko na wife yako bro?
Wife? Bro, wife yangu alikuja aje hapa?
Uko na wife?
Eh? Wife yangu alikuja aje hapa?
That's a very simple question. Bro, unajua unakuwa na hasira za kitoto na hasira ambazo hazitosaidia. Unaelewa? Bro, do you think pia unajua yeye anasema eti tuende kwa mamake mzazi, kwa mamake mtoto, sijui nini?
Ya, ni kweli unajua yeye yuko na wife na ndio maana hata ukielewa si poa, na ndio maana nimekuwa nikifuatilia fuatilia maneno na hadi mpaka tumekuja mpaka kazini mwake ili tuende tupate ukweli, si ni kweli? Lakini mbona pia naye anaongea mbaya, anaongea na madharau, si unaona? Kumaanisha kuna kitu maybe yeye na mama mkwe yake nini, kuna vile wananipangia njaa na ni kitu iko set up, si unaona? Eh.
So unahisi kuwa unajua si mama mke wake, mama mkwe wako bado. Sababu wanasema tuende kwa mamake. Unamaanisha tuende kwa mama ya nani?
Twende kwa mamake bibi yake, kwa mama ya bibi yake nyumbani. Eh, tuone. Mamake atasema nani?
So bro, mbona una hiyo confidence?
Sababu mamake ataamua. Eh, kama atasema ni mimi sawa, lakini huyu kuna kitu ananiambia huyu.
Bro, huoni ni ndugu yako?
Ah. Hapo mshindi atatangazwa msikitini ama kanisani. Mimi hiyo inuhusu. Kama ni bibi ni wake, anaweza kuwa wangu pia.
So nikuulize, unataka kufunga kazi tuende?
Ah, tunaweza enda. Tuendeni tufike huko.
Tufike tuone.
Bro, unajua, do you think unafanya the right thing? Unajua ndio kitu mimi najaribu kuuliza. Do you think you're doing the right thing? Because unajua ukisema eti tuende kwa dadake na wewe mwenyewe unajua huyu ni mke wa mtu fulani tofauti, haileti shangwe.
Haina haja tuende mambo mingi. Maamuzi ni mama ya msichana na msichana mwenyewe ataamua, ambaye anasema bibi yake mwenyewe ataamua.
Wife yako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo kwa hayuko kwake, yuko kwao.
Kwao nyumbani. So mbona bro unasema yuko nyumbani?
Sababu sijakuwa lakini ndo nimefika saa hizi.
Umefika leo leo.
Nimefika leo leo hii.
So
Sasa tuseme hata hajafika kwake. Hajafika kwake na amekuja tu hadi kazini kwangu kunivuruga. Nakuja hapa na kamera.
Bro, au si unajua kupoint point ndugu yako sio kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha mimi. Mimi mwenyewe bro naitwa Lamonike nilivyokuambia, nimetoka all the way from Nairobi mpaka hapa Kitale kwa ajili yenu. Na sidhani kama hii ndio njia moja ambayo ya kusuluhisha jambo. Unanielewa? Tunafaa tusuluhishe kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa uzuri tuweze kuelewana. Unanielewa brother?
Ni kweli ndio maana nimekuleta hapa hivi tukiweze kuzungumza maneno, sababu sikutaka nifikie niende kwa mganga ama kwa madaktari kutaka
Mganga, unapeleka nani kwa mganga wewe?
Bro,
wewe usifanye
Unapeleka nani kwa mganga wewe?
shida yako ni
jamaa
Unapeleka nani kwa mganga wewe?
shida yenu ni hasira.
mwambie
Unapeleka nani kwa mganga?
Shida yenu ni hasira.
jamaa, mwambie jamaa, mwambie jamaa,
Sasa hata
Tafadhali bro relax.
mwambie jamaa.
Unajua ni mtu mzima, kuwa na heshima kidogo.
Mwambie jamaa, mwambie jamaa.
kama story ya mganga, wacha nilie biashara zangu.
Bro, wacha hizo bana. Unajua?
Bro, usinifuate.
Bro, siko ubaya, lakini unajua I want to
Bro, usinifuate. Usinifuate. Bro, usinifuate, usinifuate bro.
naelewa lakini si hivyo bro.
Usinifuate. Unakuja kunivuruga hata wewe kazini, si ndio? Bro, usinifuate.
Naelewa lakini
Wewe unataka kubehave bana, unataka kubehave.
Bro, usinifuate.
Jaribu kazi, kuja.
wacha bro tafadhali.
Utaharibu kazi.
Jaribu kazi yako bro, jaribu kazi yako bro.
Hapana,
Wewe endelea
Jaribu kazi yako.
hapana bro, wacha tafadhali.
kutafuta
Jaribu kazi yako.
Bro, kuwa na heshima kidogo. Wewe ni mtu mzima bro. Wewe ni mtu mzima bro. Mbona una hasira?
Wazi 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 wazi.
Mbona hasira bro? Wewe ni mtu mzima kaka.
na kazi za kufanya hapo, kuja kunipigia makelele upuzi upuzi hapa.
Fanya hivi bro tafadhali, tusiwe na hasira. Aja basi. So wewe the only thing unahitaji kufika kwa mamake mzazi.
Tufike kwa mamake mzazi atoe suluhisho. Mamake ndio suluhisho.
Sasa bro, unajua ukiwa na hasira mamake mzazi, sasa what's not happening bro? Kwa si utulie.
Sawa, nitatulia lakini huyu kwanza bro, toka hapa mimi na songa huko.
Unajua wewe ni mdogo wake brother. That's the thing unafaa uelewe.
Bro, toka, mambo ya mdogo wake na toka bro, songeni huko.
Wa, bro, fanya hivi.
Kwa mamake basi.
Eh?
Mwende twende kwa mamake.
Sasa unaacha kazi bila kufunga?
Ama muende ama muende. Kazi nafunga nawapata.
Wa.
Ama hata sijui mnao mtaningoja.
Sasa bro nikuulize. Eh?
Achukue bibi aweke kwa mfuko atembee naye.
Unasema aje bro?
Huyu achukue bibi yake atembee naye kwa mfuko. Ache kusumbua sumbua watu kwa vibanda.
Eh.
Sasa wewe anakuja kusumbua ile anatafuta riziki ya leo, anakuja sumbua sumbua bibi. Kama ni bibi yako weka kwa mfuko, tembea naye.
So unahisi kuwa yeye ndo ana makosa?
Lakini kwa nje. Bibi ndiye anakuwa makosa, anakubali huyu, anakubali huyu bibi, huyu hana shida.
Eh.
Huyu hajaenda kutafuta. Huyu kama anaona anaweza chunga bibi atembee naye kwa mfuko ama aweke kwa mgongo. Hii inaweza.
Wa?
Eh? Bibi haina nini, brother yangu, chukua bibi yako tafadhali, wacha kushinda kusumbua sumbua mpigana hapa bure na mambo ya uganga.
Umeongea ukweli huyu.
Eh?
Umeongea ukweli.
Wewe ya kuhusu.
Sasa bro, si mbona tena hasira zako brother?
Chukua bibi.
Mbona?
Sasa unaona huyu anaongea ukweli.
Sasa bro, unajua wewe ni mtoto mdogo sana kwa huyu ndugu yako.
Huyu ameongea ukweli, atembee na mke wake kwa mfuko.
Eh?
Simama na ukweli wako. Chukua bibi, weka kwa mfuko, tembea naye.
Achukue bibi yake kwa mfuko.
Akuwe take away.
Eh?
Hivi wewe nikuulize, ngoja nimuulize swali. Sio unasema bibi ni wako? Eh? Anavaa kamata namba ngapi? Wewe hakuna kitu unaniambia wewe.
Kamata nini kaka?
Ujikamata na wewe pia?
Sijui kamata bro. Eh?
Bura, si rega.
Sina tena ameanza kunichekesha zamani na vile.
Niuzie hapo.
Bro, fanya hivi tafadhali. Funga tu kazi vile ulivyosema. Tufanye. Asante bro kwa kuleta hiyo maoni yako. Lakini unajua pia sio vizuri eti abebe bibi yake. Sasa unajua si yani ndugu yake ni amheshimu.
Huyo bibi ndugu yangu, bibi ako na miaka 18, si ndivyo? Kwa hivyo miaka 18 hautafanya watu wakubwa kama hao wapigane. Yeye ako na decision ya kumake. Akisha make decision ni huyu, ni hivyo. So huyu akishinda akichunga bibi anajiumiza bure na ataharibu hata mazingira, watu wanapigana pigana ovyo ovyo vitu kama ini hao watu wamegrow. So ile kitu ya maana kama nataka kuchunga bibi, chukua bibi, funga kama belt, weka kwa mfuko ama weka kama kofia.
Ya kuhusu bana.
Bro, wacha
Msee anaongea vitu
Bro,
tafadhali. Ni kweli.
gani hiyo bana? Anaongea vitu gani msee?
nakupanga my friend. Mimi nakupanga.
Anaongea vitu gani?
Ona?
Tafadhali.
Haimuhusu bro.
Mimi nakupanga. Oh.
Bro, wacha hasira bro. Na wewe pia unajua huyu ana hasira bro. Na unaweza pata mmeanza ku
Hasira yake mimi najaribu kutuliza ndio asikuwe na hasira siku ingine, achukue bibi atembee naye kwa mfuko.
Wah, bro, wacha hasira bro. Naona una hasira mingi kaka. Bro, asante kwa maoni yako. Sasa bro, mbona unakasirika? Sasa mbona unakasirika your design brother? Mbona unakasirika hivyo bro?
Haya ni mambo ya kifamilia eh. Na huyo jamaa ni kile kama nani? Inamhusu na nini? Eh? Ama unapanga waniibie mke?
Si eti kupanga bro. Hiyo kitu pia inaniuma, lakini unajua pia inakaa kama ni funny pia anaongea vitu point zingine.
Unajua mambo mengine ya kifamilia haifai mtu aingilie, si ni kweli? Sasa yeye mambo na mke wangu nifunge mke niende kazini, atakuwa ananilishia mke.
Wa
So kitu kilioko, si tuendelee tuende tuzungumzie maneno vile tulikuwa tunaendelea, alafu tunaitakuwaje?
Safi bro. So acha tutafute, acha afunge kazi, tumwache afunge kazi. Then unajua pia leo mazee mmenizungusha kweli, hata lunch yenyewe sijakula, but anyway let's see vile itakuwa. Cha muhimu zaidi tusikize kutoka kwa mamake mzazi. So mamake mzazi si hapa, tunaweza panda pikipiki ama gari?
Si mbali, tunaweza naenda kwa mguu, kwa pikipiki, si pesa mingi.
Safi bro. Wa, hebu tukiangalia vile tutafika kwa mamake.